Yes, mbele yako ni basi la Simba Sports Club Irizar i6 ambayo ni basi ambayo linatumika na klabu ya Simba Sports, na kama ambavyo unatizama chuma imetulia, chuma imenyooka. Hili ndo basi ambalo linambeba Ibrahim Doumbia, na hili ndo basi ambalo linambeba Ibrahima Jabar, lakini hili ndio basi ambalo limembeba pia ndani humo ama linambeba mchezaji nyota kabisa klabu ya Simba Clatous Chota Chora Chama, na hili ndio basi pia ambalo linaongeza nakshi na furaha kwa mashabiki wa Simba. Huu ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika katika miundombinu ya usafiri hapa Tanzania, basi la viwango vya rami, lakini basi ambalo dunia ya sasa vilabu vikubwa duniani ndio ambao wanatumia, naweza nikasema hivyo, lakini bila kusahau basi hili ndio basi ambalo vilabu vyote duniani ndio ndoto ama sehemu ya kulingia matumaini ya umiliki wa vitu vyenye thamani ndani ya klabu. Hii ndiyo Irizar i6 kama jinsi ambavyo unatizama ikimchapwa pale nembo ya Simba Sports na mdhamini wao mbele kabisa hapo unaona limepambwa kwa jina ambalo linasomeka kwa ukubwa Simba Sports Club. Hii ndio basi la Simba Sports Club. Tizama namna ambavyo linaonekana, na wengi wanaenda mbali kujiuliza rangi ambayo imetumika hapa ni damu ya mzee na sio rangi nyekundu ambayo ni rangi ya Simba Sports Club. Simba wenyewe hiyo sio shida yao, kikubwa ndio wanalimiliki wao na wanatamba nao wao, na ndio ambao wanajua wapake nini na waandike kitu gani. Hayo mengine nyinyi hayawahusu. Ndivyo ambavyo wanazungumza wao, tukiwasogezea maiki hii ya M15. Lakini bila kusahau sifa kuu ya basi hili bwana ni basi ambayo ni luxury, moja kati ya mabasi ambayo ni luxury duniani. Irizar sio la kusahau, ambayo inatengenezwa na kampuni ya Scania. Bwana, hawa watu ni wataalamu kweli kweli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti na matukio ambayo yote yanatokea hapa airport kwenye mapokezi ya klabu ya Simba ambayo yanatokea kule nchini Rwanda katika mashindano ya Kagame Cup. Na Simba ikumbukwe walitolewa kwa kanuni ya mabao, kwa maana wameondoka ikiwa na alama 5, lakini mbele yao alikuwa anaongoza ambaye alisogea mbele ambaye ni Jamus ambaye alikuwa na alama 6. Tayari mnyama kashaanza safari kutokea kule Rwanda kuja hapa Tanzania, na hili ndio basi ambalo Simba wanalitumia, na likipita tu najua mnyama Simba Sports Club amekatiza kulingana na nakshi, ukiacha maandishi, lakini ndio gari pekee ambayo inatumiwa na vilabu vya hapa Tanzania kwa maana ya toleo jipya, ukiacha lile la Azam Football Club. Hapa bwana ndipo ambapo inaonekana nguvu ya kifedha. Kama kweli wewe una pesa, basi nunua Irizar i6 New Edition.